Comedy yani sasa hivi ni identity. Inawezekana katika issue zima ambayo sisi tunasimamia kwenye filamu, sasa hivi comedy inaweza kaa inaiwakilisha vizuri sana Tanzania. Yani inawakilisha vizuri sana Tanzania. Inawezekana sasa hivi naweza nikasema mziki uko juu pale, inawezekana ikafuata sasa hivi ni comedy. Stand up comedy iko pale. Yani sasa hivi ni na audience na nini na kila kitu. Vitu vingine vinaweza tukafuata sasa filamu, lakini hivyo. Sasa tension ikishakuwa huko, manake na wakubwa na wenyewe kidogo akili zina boost kwamba hebu kuna kitu tunatakiwa tufanye. Hiyo inatusaidia sisi kwenye takwimu hata wanapoenda kuzungumza, kwa sababu bajeti za wizara zinapokuwa zinaandaliwa, mnaposema tunataka tukuze stand up comedy, lazima wana hizo takwimu kwamba tunataka kukuza stand up comedy, kwa maana mna watu wangapi, wanafanya nini, okay, wanaangalia ulipaji kodi wao, malipo yao huko wanafanyaje. Pia kuna huduma ya utoaji, ukaguaji wa script, amini kupata kibali cha utayarishaji. Mtu yoyote kabla hajaingia kushuti au kufanya kazi yoyote ya filamu au mchezo wa kuigiza lazima awe na kibali cha kwenda kufanya hicho kazi, kwa maana anatakiwa submit script ambayo itahakikiwa hasa kwenye filamu. Inawezekana hatujui, lakini bado nchi yetu bado ina taratibu zake na maadili yake na tamaduni zake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvizingatie popote pale unachoenda kukifanya. Kwa hiyo kuna kibali ambacho kinatolewa kwa kazi hizo, lakini pia kuna uhakiki wa filamu, kwa maana kwamba filamu yoyote au mchezo wowote, kwa mfano kipindi chochote ambacho kinatakiwa kwenda kwenye TV, chochote ambacho kinahusiana na mchezo wa kuigiza au filamu, lazima kije bodi kihakikiwe na kipewe daraja. Sawa? Kwa sababu kuna vitu vingine inaweza kuwa tunazungumza utani, si ndio? Lakini mimi ambaye ni mtu mzima miaka 18 ndo naelewa hichi kitu kinamaanisha nini. Lakini mtoto unaweza kukuta nani fikra zake kwamba umemweka kwenye fikra, kumbe kitu kinafanyika hivi, lakini mimi najua ni utani tu. Sasa lazima liwekwe daraja, au lazima daraja hilo linatusaidia kwamba hata mzazi mwenyewe akija kiona ataambiwa kabisa ile filamu ishaambiwa unatakiwa uiende kuionyesha kwenye makundi maalum. Inawezekana ni issue ya madawa kulevya, yani athari zake, mavitu yake. Sasa sio kila mtu anatakiwa kuona, kwa sababu ukionyesha kila mtu, kuna wengine watakuwa na hamasa kwamba na mimi ngoja nijaribu, lakini kumbe ile filamu inaweza kuwa ni kundi maalum la waathirika wa madawa, issue za madawa. Yani ile ni kundi maalum inakuwa kwa ajili ya maonyesho maalum, haiwezi kuonyeshwa sehemu yoyote. Inategemeana tu na aina yako ya kazi. Bodi sio kituo, I mean, bodi ya filamu sio kituo cha polisi kama watu wanavyofikiriaga. Ukiitwa bodi yani sio, wala BASATA sio vituo vya polisi. Ni sehemu ambapo tunatakiwa tujenge, tushauriane, maana industry na watu wachache, na niseme ukweli, industry yetu ya filamu wote, inawezekana muziki kote, changamoto ndio hiyo. Watu wengi wanaingia kwenye hizi issue comedy, sio kufanyaje, ni kama wameshashindwa, maisha ni magumu, the only place ambayo ni rahisi, ngoja nipite huku. Sasa ndio inakuwa changamoto, industry inazidi kuwa ngumu sana. Pale inapotakiwa tubadilike kitu inakuwa changamoto, kwa sababu mtu hawezi kubadilika kutokana na mfumo. Lakini tunavyozidi kuona mmesoma, nawaombeni, mnaweza mkaenda mkaanza kuondoka, yani ndio hivyo dunia tunaanza kuwatambua, tutapishana huko barabarani, tunafungia na vioo kwenye magari, ila msimwache elimu akaondoka zake. Ushaamua kusoma, soma, maliza, lakini kazi zinaendelea, kwa sababu hiyo ni issue nyingine. Kutoa elimu inatoa ujinga tu. Sio lazima utumie hicho kitu cha kusoma, lakini elimu ikiwepo kichwani, kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unachukua hata maamuzi kidogo yanaweza kuwa yanasaidia kwenye issue zako.